Yesu Kristo ndiye aliyetoa agizo, ndiye aliyetoa ahadi
Mm.
ya kila anayemwamini na kuzaliwa mara ya pili
Mm.
apokee Roho Mtakatifu. Ukitangulia kuona jinsi pale wale 120 baada ya kuwa wamefufuka waliomfuata Yerusalemu, baada ya kuwa wamekaa nao katika muda wa siku 40, mojawapo ya msisitizo ni kwamba wasitoke Yerusalemu mpaka wapokee na kujazwa au kubatizwa katika Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Naam.
Sasa wakakaa siku 10 baada ya kuwa wameshapaa. Siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu akashuka. Na kuanzia hapo tunaona matukio ya kila waliokuwa wakiokoka, kilichokuwa kinafuata ni ujazo wa Roho Mtakatifu.
Mm.
Tunaona kwa Kornelio, tunaona kwa Wasamaria, tunaona kwa Waefeso ambao Petro alikwenda akakuta wanaabudu, akaabudu nao mpaka akamaliza.
Mm.
Baadaye ibada imeisha, akabidi aulize, hivi ni hakusema nyinyi ni akina nani? Hivi mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Eh.
Wakasema hata kusikia.
Kusikia. Mm. Naam.
Hatukuwahi kusikia. Sasa mmebatizwa ubatizo gani? Wa Yohana anasema, hiyo ilikuwa ni sera ya Yohana Mbatizaji akieleza habari za Yesu. Sasa Yesu alishakuja na Yesu ameagiza kujazwa Roho Mtakatifu baada ya kumwamini yeye na kubatizwa.
Mm.
Kwa hiyo wakaamua kubatizwa tena kwa jina la Yesu, alafu akaweka mikono juu yao wakajazwa Roho Mtakatifu.
Mm.
Swali la msingi kwamba kuna hasara gani?
Mm.
Hasara ni kubwa
Ya kutojazwa Roho Mtakatifu.
ya kutokujazwa Roho Mtakatifu. Lakini ambacho ningependa kumwondolea wasiwasi, kama amezaliwa mara ya pili akatokea tu anakufa au unyakuo unakuja, atanyakuliwa. Kwa sababu kinachomfanya mtu anyakuliwe ni kuandikwa jina lake kwenye kitabu cha uzima, na jina liandikwa kwa kuwa umejazwa Roho Mtakatifu.
Mm. Eh.
Inaandikwa kuwa umeamini na kubatizwa kwa Yesu Kristo.
Mm.
Ujazo wa Roho Mtakatifu unakuwa na faida ukiwa bado duniani katika huu mwili, kwa sababu ni nguvu ya utumishi, na utumishi hapo ni mpana.
Mm.
Kuna utumishi wa kwanza kabisa kabisa ni wa kuomba
Mm.
katika Roho, kama alivyozungumzia katika Efeso sura ya 6 mstari wa 18, kwa sala zote na maombi mkiomba kila wakati katika Roho.
Mm. Mm.
Na Paulo akawa anasisitiza sana akasema, natamani ninyi nyote mnene kwa lugha. Akasema mimi nanena kuliko ninyi nyote, lakini natamani ninyi nyote mnene kwa lugha, ila mnene mahali sahihi.
Mm.
Sio mnene ovyo barabarani, unataka kwenda kununua sokoni, unazungumza na mtu alafu unanena kwa lugha, inakuwa sio mahali pake.
Eh.
Kwa hiyo pointi kubwa ni kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu unakufanya uwe na nguvu za kumtumikia Kristo, karama za Roho Mtakatifu zifanye kazi, lakini pia wakati huo huo unajengewa tabia za uungu, unaitwa tunda la Roho.
Mm.
Yeye Roho Mtakatifu anakusaidia kuzijenga hizo tabia za Roho Mtakatifu ndani yako.
Mm.
Usipojazwa Roho Mtakatifu unakuwa Mkristo wa mwilini. Unielewa? Unakuwa muamini lakini uko mwilini, unatumia nini?
Mwilini. Akili.
Akili, sio kuongozwa na Roho.
Sio kuongozwa na Roho.
Ukisoma neno la Kristo linakusaidia kuona nuru kwamba nisifanye hiki nisifanye kile, lakini unakuwa dhaifu.
Mm.
Umenielewa hapo? Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kusimama dede. Umenielewa hapo? Unasimama unadondoka, unasimama unadondoka. Umeelewa hapo?
Mm.
Unaishi maisha dhaifu. Lakini Haina maana kujazwa Roho Mtakatifu huwezi kuwa mtu wa mwilini. Unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu lakini usikubali uongozi wake. Umenielewa hapo? Na kuna watu wanajazwa Roho Mtakatifu lakini huoni badiliko, ni kwa sababu bado Roho Mtakatifu hajapewa nafasi ya kuwaongoza hawa ambao amehamia na kufanya makao ndani yao. Kwa swali lake, ni agizo la Yesu Kristo kila anayeamini kujazwa Roho Mtakatifu. Aliyetoa ahadi ya kujazwa Roho Mtakatifu ni Yesu. Anayejaza mtu Roho Mtakatifu ni Yesu. Umenielewa hapo? Sasa kwa nini usiwe na Roho Mtakatifu kama una Yesu? Umenielewa hapo? Kama kuna jambo ambalo mtu asiyejazwa Roho Mtakatifu aliyemwamini Yesu anatakiwa kung'ang'ana na Yesu, ni hiyo kujazwa Roho Mtakatifu. Ni ahadi yake na ni zawadi. Zawadi haiombwi, inapokelewa. Umenielewa? Na ni ahadi, aliyeahidi ni yeye. Kwa hiyo mtu akipania kwamba ninahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, hilo ndio ombi lisilokataliwa,
Na Warumi ile sura ya 8 mstari wa 14 hadi 17, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho ndio wana wa Mungu.
ndio wana wa Mungu.
Uko sawa?
Ya, sasa hapo kuna utata kidogo wa tafsiri. Kuna utata kidogo. Hilo neno wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hata kama mtu hajajazwa Roho Mtakatifu anaweza kuongozwa na Roho,
Eh. Mm.
Yeah.
kwa sababu aliyemfanya kuzaliwa mara ya pili ni Roho.
Ni Roho wa Mungu ya.
Ameifanya ile roho kuwa kiumbe kipya.
Mm. Kipya.
Mm.
Ndio maana hata akisoma neno la Mungu linamshika vizuri, anakuwa na kiu nalo.
Mm.
Sasa kule kutii neno la Mungu ni ndio kuongozwa na Roho.
Yeah.
Usidhani kama kuongozwa na Roho ni kama roho fulani unapelekwa hivi. Unaelewa hapo? Kwa hiyo ile tafsiri ya kuongozwa na Roho watu wanaitafsiri kama yani unapelekwa kama zuzu fulani hivi.
Na
Hapana.
Umeelewa hapo? Ni Roho anatuongoza kwa njia kadhaa. Ya kwanza ni kupitia neno la Yesu Kristo ndani yetu, na hilo neno linaletwa na Roho Mtakatifu kupitia dhamiri.
mm. Mm.
Ukisikia sauti ya dhamiri, sauti, kila mtu ana dhamiri, na mtu akiokoka, kitu cha kwanza ambacho kinamuongoza ni dhamiri.
Mm.
Umenielewa? Inafanywa upya, anakuwa makini, anajua, yani hata kukanyaga sisimizi unasema kwamba umetenda dhambi, unakuwa sensitive kufanya baya. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakuwezesha kufanya mapenzi ya Mungu kwa njia nyepesi, hutumii nguvu za akili kufanya mapenzi yake, lakini kwamba unayajua, unayajua. Umenielewa hapo? Kwa hiyo wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Maana yake wale wanaoisikia sauti ya Roho Mtakatifu na wakatii bila tashwishi. Na hapo tunakwenda kwenye uwanja mpana wa imani kadhaa. Kuna watu wengine hawataki kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa mfano, kuna topic ambazo huwa tunabishania hapa kwamba hivi ni lazima nifanye hiki kwa sababu tu imeandikwa, je nisipofanya?
Mm.
Kwamba unapojua imeandikwa na hiyo inatakiwa itekelezwe na wewe hutaki kutekeleza, umenielewa? Katika mazingira hayo, hata kama umejazwa Roho Mtakatifu, lakini kama hujatii agizo la Kristo katika eneo fulani, maana yake umeacha kuongozwa na Roho. Kwani wale wa Korinto, wacha wa Korinto basi, wa Galatia, anaposema kwamba wale watakaoongozwa na Roho ndio hawatatimiza kamwe tamaa za mwili. Maana yake ni kwamba unaweza ukaamua usiongozwe na Roho ukarudi mwilini na umejazwa Roho Mtakatifu. Umeelewa hapo? Sasa usipokubali kuongozwa na Roho, hata kama umejazwa Roho Mtakatifu, ukaishi kwa tamaa za mwili. Paulo anasema kwamba kama nilivyokwisha kuandikia huko mwanzo, narudia tena, watu wanaofanya mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme. Maanake wameacha kuwa wana wa Mungu kwa kutokuyafanya mapenzi ya Mungu wanayoyajua. Sawa.